Na mambo vipi?
Bana, kwa poa, niambie Mola mwenyewe.
Fresh. So tulikuwa tunashuhudia mchezo ambao umetamatika pale KMC, Dar es Salaam Africans wakiibuka na ushindi wa goli, mzigo wa goli 4. Na tumeona kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, tumeona timu jinsi inavyocheza. Joel, mmeonaje kwanza kwa upande wenu nyinyi mashabiki wa Dar es Salaam Africans, timu yenu?
Kwanza kama ulivyosema, msingi wa timu kwanza kupata matokeo, mchezo mzuri unakuja baada ya kupata matokeo. Timu tumeiona imecheza vizuri, japo ilikuwa 100% pamoja kama 70%, 60%, lakini na imani kwa sababu tunaandaa timu, tuna mwalimu mpya. Unajua tujakaa na mwalimu kwa sasa hivi kufikia hata wiki mbili wiki tatu. Bado mwalimu anakuwa anaingia anaingia anatoka, bado anaingia anatoka. Na imani Yanga Afrika ndio timu bora nchi hii. Na hii kila siku ndio kusema kwa sababu ukiangalia Yanga alivyojiandaa, ukiangalia wachezaji tuliokuwa nao, ukiangalia viongozi, tunaona kwamba timu ambayo iko tayari kupambana kuhakikisha inapatikana kombe lake la ABC katika msimu 25 26. Tuko tayari kupambania kombe letu, na hata hao wanaoshinda tunawaambia waache washinde, huwezi kuwa bingwa bila kuifunga Yanga. Waje wacheze na sisi watufunge, tutakuja kuona je ubingwa wanapata. Maana jana mpata wao mbeleko mbeleko wameongea sana. Mwisho wa siku tunawasubiri katika siku ambao watakuja mbele yetu tuwaonyeshe kwamba sisi wakubwa kuliko wao.
Mlikuwa mnaumisi mpira mzuri muda mrefu sana, hatimaye umeanza kulegea, japo sio kwa spidi ile, lakini unaonekana umeanza kulegea taratibu. Timu pinzani ikiwa na mpira ni rahisi sana kuipoka na kurudisha kwenye himaya yenu. Hii inatoa faraja kwa kiasi gani kutokana na ingizo la kocha mpya?
Mimi nadhani nilikuwa najua hili litakuja. Tunajua mpira sio kama ugali, sio kama wali kutia chumvi na hivyo moja kwa moja. Lazima tukubali, sio na Yanga tuliingiza wachezaji wengi wapya na mwalimu alikuwa mpya. Mwisho wa siku mwalimu ameondoshwa, amekuja mwalimu mwingine, lakini at least mwalimu aliyokuja kidogo amekuta timu tayari ishaanza kujuana, wachezaji washaanza kujuana, ni yeye kuongezea ambacho alichokuwa nacho, kwa hiyo wachezaji wetu wanarudi kwenye ubora na katika fomu ile ambayo tunaijua. Kila mchezaji unajua ana fomu yake, kila mchezaji ana fomu yake. Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji fomu zao hazijakaa kwenye ubora wao, lakini na imani kidogo kidogo fomu zitarudi, tutakuja kwenye dozi zetu zile kubwa kubwa. Leo tumeanza na 4, ligi inasimama hapa, nadhani michezo ya timu za taifa katika kalenda ya FIFA, kutoka hapo tunakwenda klabu bingwa, kutoka hapo sidhani kama ligi itarudi. Kama itarudi maana yake timu itakwenda AFCON, baada hapo Januari tutakuja kuwasha moto wetu kama kawaida. Tunaiachia dozi kwenye 4, tuhakikisha watu kuja watakula zaidi ya 4, sababu Yanga ni timu ambayo imejitafuta katika miaka ambayo tumejitafuta, tupo kwenye ubora wetu hivi sasa.
Andy Boyeli mzungumzie kidogo, maana huyu mwamba ametupia kamba mbili.
Andy Boyeli Bobo Tembo, yeye anakuambia tembo, yeye anakuambia tembo namna hii. Unajua alikwambia kitu, mchezaji ukiona ametoka Kongo amekwenda Zambia, amecheza ligi ya Zambia, akatoka na South Africa. Huyo mchezaji sio wa kawaida, ni mchezaji ambaye ameonekana kabisa moja kwa moja ana uwezo. Ukizungumzia South Africa ni timu, ni ligi ambayo bora namba 3 Afrika, imefika namba 3. Ukiangalia hiyo nchi ambayo amekwenda kucheza sio nchi ya kawaida. Mwisho wa siku mpira kama nilivyokuambia, sio kwamba ukitia chumvi leo na kuwa hapo hapo. Tumvumilie afanye kazi Yanga Afrika. Mimi nina imani ataimbwa. Hawa wachezaji wote ambao wanawaimba sijui forward fulani fulani fulani, mwisho wa siku Andy Bobo Boyeli yuko mmoja tu nchi na ataonyesha ubora wake.
Prince Dube anaonekana bado hayupo kwenye utimamu wake ule ule, japokuwa ameaminiwa kwa dakika zaidi ya 60, lakini hakuonesha kile ambacho mwalimu anakihitaji. Hatimaye anatoka anaingia Boyeli, Boyeli anaenda kuweka kamba mbili. Tumeshuhudia maingizo baadhi ya wachezaji kama kina Shehani kwa siku ya leo wakionyesha uwezo wao.
Kama ulivyosema Prince Dube mwana mfalme katika mpira, nikwambia kitu kimoja. Mwalimu kuna vitu vile anavitaka. Unajua kuna sisi na forward ambao aina mbili. Ukitaka forward ambayo akutanua uwanja lazima unitumie Prince Dube. Ukitaka forward ambayo akusimama juu lazima unitumie Andy Boyeli Bobo, kwa sababu ukiangalia Dube anakuwa na movement sana za kutoka kwenye box, anakwenda wide, anaenda kushoto, anaenda kulia. Mwisho wa siku unakuta kati hayupo. Andy Bobo yeye ameingia wakati huo kwamba timu ishaamua tuangalie sehemu moja tu, kwamba forward aliyoingia tuangalie tupeleke mipira kati, na ndicho kilitokea. Umeona mpira wa kwanza amechukua Celestin Ecua amemwekea kwenye shimo. Mwisho wa siku akafunga goli la pili nadhani, akamwekea kwenye shimo akafunga. Mpira kwanza kawekewa pale ndani, ukaona akasimama na mtu akamvavaa, mwisho wa siku akapata penalti. Yaani lazima ujue katika timu ya mpira lazima forward ambao aina mbili. Kuna forward ambao wa kusimama, kuna forward ambao wa kuchallenge mabeki. Mwisho wa siku wao ndio maforward wetu, siku watoanza, sisi tunamuunga mkono forward ambao alioanza. Mwisho wa siku Yanga inataka matokeo.
Duke Oga Abuya.
Duke Doga Abuya kama nilivyokuambia, sisi Yanga leo au kizungumza mmoja mmoja.
No, tuseme kwamba kuna wachezaji wanaonekana wanarudi kwenye fomu yao tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma.
Mimi nakwambia kwamba unajua kuna kipindi ambacho unajua mpira unakuwa na process zake. Ukiangalia wachezaji wetu sisi ambao unasema walikuwa wazito, Timu ilikuwa kutoka kwenye pre-season. Kutoka pre-season kunakuwa na mazoezi magumu. Ambayo wachezaji unakuta bado hawajalainika. Kadri siku zinavyokwenda ndio wachezaji ambao wanafanyaje? Wanalainika. Ndio maana nakwambia tukianza kuhesabu wachezaji mmoja mmoja hapa, tutahesabu Yanga mzima. Yanga ni mchezaji wa kawaida hata mmoja. Ukianza mchezaji wa kawaida Yanga, mbona wewe utamzungumzia mchezaji wa kawaida? Wachezaji wote ni wakubwa. Na mwisho wa siku timu ina mastaa wengi, lazima ipambane, kila mmoja apate namba. Mwalimu mpya ana machaguo mengine ambayo anayaona, ngoja tuone. Lakini kama ninavyokuambia, sisi nchi hii hakuna timu ya ligi kuu ambayo inatuangalia sisi. Kwa ni kwamba sisi yani tukae watuangalie tukapatie ubingwa tukauchukue kwa Yanga. Mimi nina imani tutakutana nao, tutawaonyesha kwamba sisi tuna timu bora kuliko wao.
Inaonekana ni wazi kutokana na Yanga inapocheza na wachezaji wa Yanga na dondoka dondoka, ni wazi kwamba kocha wa viungo kama hatoshi.
Hiyo huo ni mtazamo kwenye mpira, mchezo kugusana. Kuzungumzia kudondoka, hakuna mchezaji ambaye adondoke na hakuna timu ambayo ina wachezaji muda wote wako kwenye ubora ule ule.
Lakini kama baadhi ya wachezaji wanaonekana kama wanateleza teleza hivyo wanadondoka hata kama hawajaguswa.
Mimi hilo siliamini kama wachezaji wetu hawana fitness. Mwalimu wa fitness anafanya kazi yake vizuri na kila mmoja anaona. Mwisho wa siku kudondoka kwenye mpira huwezi kujua mchezaji amekanyaga nini, amevaa viatu vya aina gani. Sio kwamba mchezaji akiondoka basi mwalimu anaona wachezaji wetu hawana fitness. Mimi hilo sikubaliani nalo. Mwisho wa siku tuangalie dozi ndio imeanza. Kutoka 1, 2, 3 tumekuja kwenye kuja kumpiga mtu 8 hapo.
Hata kwa Romain Folz, lakini ulikuwa hukubaliani naye na mpira anaochezesha, lakini siku alipofukuzwa hukupata majibu, lakini umeanza kupata majibu sasa hivi kuona soka safi linachezwa. Maana yake tunaposema kocha wa viungo hatoshi, siku akiondoshwa, maana yake utakuja kubaliana na hili.
Nakwambia hivi, mimi siku zote wakati naizungumzia Yanga sipendi kumzungumzia mtu mmoja mmoja. Mimi nazungumzia Yanga kama taasisi. Mwisho wa siku Yanga ina viongozi wake. Kama Yanga ina viongozi wake, wao ndio ambao wanaona, je, hapa tulipofika sasa mwalimu wa fitness hana uwezo. Lakini ukitaka mimi nianze kusema eti mwalimu wa fitness hana uwezo, inakuwa sio kweli, kwa sababu mwisho wa siku ndio kocha wangu. Je, kama kiongozi hajanitoa anakuja kuniuliza swali gani? Mwisho wa siku sisi tuko nyuma ya viongozi, viongozi wao ndio wanaangalia, wakiona kweli mwalimu wa viungo fitness yake wachezaji wanakuwa ndogo, watamuondoa. Ile Yanga sio mtu mmoja, ila anakuja mwalimu anaweza akafukuza akaingia mwalimu mwingine. Kwa hiyo tuachie hapo kwamba wachezaji wetu waache wa perform, masuala ya fitness tunawaachia viongozi wetu.
Uliona pumzi ya mtani jana alivyompelekea JKT Tanzania. Ile JKT Tanzania mngekutana nayo nyinyi ile pale, tulikuwa tunaandika maswali magumu hapa.
Hiyo ndio shida ya waandishi. Hii ndio maana nakwambieni kila siku. Nyinyi yaani mpira siku mnaangalia kwa jicho gani? Jana tumeangalia Tanzania katika timu ambayo ilicheza kuonyesha kwa moja kwa moja na upinzani ni ile timu, lakini ile timu mwisho wa siku kila siku inafanya makosa yenyewe. Hivyo wewe ukiangalia kama lile goli la pili ambapo amefunga wale makolo. Hivyo wale Simba mpata shida gani hapa? Mtu kachukua mpira baada apeleke mbele ametoa pasi mwenyewe. Kampa yule mtoto, kapasi ya ndani, wale mpira umegonga gonga goli limefunga. Hivi bora wanasema moto moto wa aina gani? Yaani mtu anatoa boko mwenyewe anazungumzia kuna moto pale. Yaani pale moto aina gani unazungumzia wewe? Mwisho wa siku walifungwa wakapewa goli la pili. Mimi nakwambia wao wanasema nyewe moto, tutakutana nao sisi wa baridi.
Ile presi ya Abrahamu pamoja na tunamzungumzia Elie Mpanzu kama amerudi,
Mimi nazungumzia mwisho wa siku wamewafunga JKT Tanzania. Tusubiri na Yanga Afrika siku kalenda itavokaa, ratiba itavokaa, tutakuja kuona wachezaji ambao wamewataja. Je, wana uwezo kama hao wachezaji wa Tanzania? Sababu Tanzania wachezaji ambao ni wa Tanzania ambao yaani hawaamui mechi, makosa mengi, nafasi tukipata hazitumii. Lakini sisi wachezaji wakubwa, kosa moja goli moja, hapo sisi tuweze kutoa mabao kama alitoa wale. Hivyo akili yako Yanga na Yanga anaweza katoa mpira kama ule, mtu achukue mpira baada apeleke mbele, anatoa pasi bwana. Wewe unapotemea inatokea lile jambo. Ndio nakwambia timu ndogo wacha tucheze kiudogo, wala wacha waendelee kushiriki washindani tu. Mimi nakwambia huwezi kuwa bingwa, huwezi kuwa bingwa nchi kwa sasa hivi bila kwenda kuchukua alama kwa Yanga, kwa sababu Yanga na timu ambayo kwa sasa hivi ipo kwenye performance nzuri sana.
lakini Yanga hii inaonekana unga tofauti na Yanga ya msimu uliopita na msimu ule uliopita.
Basi wacha uje mchele, maharage tutakuta chini, tutakuta kwenye mboga. Kama sisi kama ni unga, wacha uje mchele, baadaye maharage tutakuta kwenye unga. Kwa sababu nakwambia haya yote unayoona, kwa sababu kuna mtu sisi tunamtafuta, tukimpata huyo atabadilika haya. Haya atabadilika. Siku tunavyonyukunya pale mibao mingi, ndio kutuambia kwamba hawa watu hatari. Sisi unanielewa? Wewe wacha warukeruka maharage, watakuja kuiva kwetu.
Shukrani sana.
Asante.